Si alikuwa anakuja hapa kwa gari anakula miraa akiwa kwa gari juu? Ilikuwa ni uongo, si uongo? How do you take an entire community as fools? Umetutumia vibaya kama jamii. Umetutumia vibaya kama tissue paper. Tumekuchagua, you have turned against us as a community. Umesanya jamii zote kuziunganisha kutuelekea sisi kama jamii. Lakini tunakuambia William Ruto, Mungu hatakubali umalize jamii ya Mlima Kenya.
Nimwambie, if you have to say something, you need to learn to say credible things. Number one, we are not fearing you. We are neither fearing your allegations. Sisi kama vile tulikueleza wakati ya campaign, sisi ni watoto ya Mau Mau. Na tukasema vizuri sana, hatujabeba watoto kwa mgongo. Hakuna Mkenya hapa ati anaogopa mtu. The reason why we don't go around shouting is because we respect our country. That is the only reason. Hatukuogopi. So ukiona tumekaa kaa, hatuogopi wewe. Na sasa nilisikia unasema tunakupangia. Let me just tell you the truth. Yes, we are fighters, we are Mau Mau. But we choose which battles to engage in. We don't fight those kind of battles, charlatan battles. We fight real battles like the one that was there in August. Sio hii ya kurusha mawe mbili tatu. So kama unapangiwa, sisi kama ni kupanga, hata hatungekaa watu watatu kukupangia. Mmoja peke yetu ya hao wote ulitaja, mmoja tu hakuwa na need kuita mkutano pahali, mtu mmoja anakuweza. So we cannot waste our time, three leaders, ati tunachorea wewe kwa kurusha mawe mbili tatu. We have time to do better things, but not those funny things. Na kama unaota saa ingine unaamuka unaletwa kwa press conference uongee, saa zingine ni vizuri kwanza unatulia, usingizi inaenda chini, so that the things you say on the press are things that are coherent, na unataja vitu ambazo ni za ukweli na vitu ambazo Wakenya wakisikiza wanaona kweli unajua kile unafanya. We are not fearing anyone. We don't fear anyone. Sisi ni watoto ya Mau Mau and we don't panga small small wars.
Ruto anasema ati wakati wa Uhuru mafuta haikuwa. Yani Ruto, you are very stupid. You are very stupid. Yani unakuja kudanganya Wakenya tukiona. Unasimama kwa media kudanganya Wakenya ati mafuta haikuwa. You are idiot.
Wewe Kasongo, William Ruto, usifikirie ati kuna mtu unatisha na askari. Usifikirie ati kuna mtu unatisha kwa kutushika. Wewe utatushika, tutaachiliwa, tukishafika nje tunasema William Ruto must go, kwa sababu kazi ya kukufukuza is a national patriotic duty.
Tell Ruto usimuogope, kuwa kama mimi. Usimuogope. Umwambie wewe, wewe Ruto, wewe, wewe. Hapana chukua pesa kwa wananchi ya kujenga barabara na kufanya siasa na kusumbua wananchi.
Ruto ni nyang'au yule anamaliza nchi, na mimi simuogopi. I only respect God. I adore and respect God, not a human being.
I want to tell you, William Ruto, hakuna vibaraka yako tena watatukana Rais Uhuru Kenyatta. You did enough damage to Uhuru Kenyatta. You misled all of us. We humiliated our son. We embarrassed our son. We cannot sit back and see you use your prestige kumkosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Na mimi nikiwa kiongozi wa mlima, ni jukumu langu kulinda watu ya mlima, akiwemo Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wetu. And I want to say, and I am not joking, and William Ruto, you know me. Unanijua vizuri. Unanijua vizuri. I want to tell you. Yes. Mimi nikwambie, wewe ukituma hiyo vijana tena kutukana Uhuru Kenyatta, ukifika hapa mlimani, hawa mama watakupigia nduru, wazee watakupigia nduru, na vijana watakufukuza hapa mlimani. Leo Ruto usimuogope, kuwa kama mimi. Usimuogope.
Umwambie wewe, wewe Ruto, wewe, wewe, hapana chukua pesa kwa wananchi ya kujenga barabara na kufanya siasa na kusumbua wananchi.
Mheshimiwa William Ruto, wewe ni mwizi, msaidizi wako ni mwizi, na lazima tunaomba kwamba Mheshimiwa William Ruto, omba Wakenya msamaha, omba Wakenya msamaha kwa sababu ya yale maovu ambayo uliyafanya na Wakenya wanaumia.